Nani anaongoza ligi? Tu assume ligi imeishia hapa. Nani anaongoza ligi?
Na haiwezi kuishia.
Ndio basi usiniulize kama Yanga bingwa sababu ligi bado haijaisha.
Ni wewe ulisema Yanga bingwa.
Obvious nilisema Yanga bingwa, kwani nakosea? Timu bora ni ile ambayo inapambana kuto kupoteza matokeo katika mechi zake zote na haijishughulishi na watu wengine.
Kwani Simba hapambani?
Anapambana, kwa nini anajishughulisha na mambo ya watu wengine? Nilikwambia kama marefa wangekuwa fair 100%, 100%, mechi ya Singida Simba angefungwa. Sijui kama unanielewa. Kwa hizi unga unga mwana hizi kumpa Simba favor apumzike. Yanga kacheza jana, sio? Amepumzika leo, atapumzika na kesho Ijumaa. Jumamosi anakwenda kuubonda Dodoma. Simba ana mechi yake kama sio Jumatatu, Jumanne, amepumzika muda gani? Alafu nyinyi mmekaa mnashangilia tu. Wakati mchezaji anajitafuta kwenye pesa, unatakiwa na wewe umpe room aendelee kujitafuta mpaka ajipate. Kinachomtesa Yanga ni fatigue, sio ya msimu huu, ya misimu mitatu miwili ya nyuma, kwa sababu asilimia 80 ya wachezaji wake ndio hao wamempa ubingwa msimu wote minne, kitu ambacho hata Simba kiliwatesa msimu huu. Lakini Simba ile ilivyokuja kushuka, ilishuka moja kwa moja kwa sababu haikujiandaa kuwa na hizo quality unazosema wewe. Kwa mimi naombeni kitu kimoja. Yanga inapoteza lakini bado imekaa kileleni. Yule anayeshangilia Yanga akipoteza anabaki kileleni, yeye akipoteza anazidi kudidimia pale pale. Nilishawahi kuambia Tanzania hii timu zinazopambania ubingwa ni mbili tu, ni Simba, Yanga. Azam huko naye kimemkuta kitu, draw ya 8. Alafu hakuna mtu anayesema kwamba Ibenge sio kocha mzuri. Ila Yanga akitoa draw 2 3 ndo miruzi inaanza kuwa mingi. Tuendelee utaratibu. Tuendelee kuhesabiana tu. Ataenda sehemu naye atakutwa draw zake zitafika 3, zitafika 4. Mwenzake ana 8 huko sasa hivi. Huyu ana 3, watu wanapiga makelele, anaongoza ligi, anaongoza nani ligi mpaka sasa hivi, tofauti ya pointi 3, anakwenda kucheza na Mtibwa, akatoka kucheza na Mtibwa anapumzika. Sasa Yanga anakwenda kupinduka akiwa amepumzika, akiwa hana kiporo. Lakini huyu ataondoka akiwa na kiporo cha TRA ambacho kimegaishwa mara 3. Amini maneno yangu ninayokuambia. Msimu huu Simba anakwenda kupoteza ubingwa kama alivyopoteza msimu uliopita. Msimu huu kama nilivyokuambia Cheupe Star Boy hatacheza katika nchi ya Tanzania. Simba anakwenda kupoteza ubingwa tena.
Unaahidi nini?
Kama utamaduni wangu ulivyo.
Tuchome moto.
Gari yangu tia moto. Tia moto.
Tutakuvaa miwani hiyo.
Nasemaje? KIST changu cha kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tia Kiberiti.
Tia moto.
Usije ukatoa ahadi kama shetani wa Yanga.
Nasema hivi, Na Sami wale
Maana yule anatoa ahadi alafu
sasa usinifananishe mimi na yaani huwezi kunifananisha mimi na mtu ambaye hajui anazungumza nini. Mimi nakupa facts za mpira. Niliwahi kuambia Star Boy Cheupe hawezi kucheza mpira katika nchi hii.
Kiko wapi?
Yuko wapi sasa hivi?